Lupaso ambayo imepakana na kata ya Mpeta, kuna changamoto ambayo imejitokeza ambapo ni mgogoro baina ya Lupaso na kijiji cha Puwe. Tuna wawekezaji ambao wamekuja pale kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mabomu anapiga pale katika ule mlima. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, yale mabomu yanapopigwa, taarifa kama wananchi hatukupatiwa sisi ambao tuko jirani. Lakini pia waathirika namba moja ni kijiji cha Lupaso ambapo tumepakana na kijiji cha Puwe. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, taratibu ambazo zimetumika tumeona kana kwamba sisi wanakijiji wa Lupaso hatujatendewa haki, kwa sababu sisi wote ni wamoja. Na wewe mwenyewe unajua Mheshimiwa Mwenyekiti wa maendeleo kata ya Mpeta, unafahamu kabisa hata miundombinu yetu ya maji mimi na wewe tumegawana pale. Sasa lile bomu linapopigwa, ile juzi imepigwa bomu, mwanafunzi ameanguka pale shuleni. Lakini pia jiwe liliruka likaja mpaka karibu kwenye hili holu letu hapa. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi ninavyokuambia baadhi ya majumba pale yamewekwa makreki. Sasa nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tuone jinsi gani ya kufanya kuhakikisha wananchi wetu wanapewa elimu, lakini pia hata wale wataalamu basi tuone jinsi gani kama kuna athari zinakuja kujitokeza, ni nani anaenda kufidia. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona kabisa kwamba kazi inaenda kufanyika pale, ile barabara ya Lupaso inaenda kufa, kwa sababu mitambo itakuwa inapita pale ni mitambo mikubwa, ambapo uwezo wa barabara yetu ni mdogo. Kwa sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka kufahamu na kumuomba mwenyekiti wa kamati ya ujenzi na mazingira aone kwamba kwenye eneo lake kuna changamoto hiyo, lakini wananchi kule sasa kwa kweli hivi leo nimeambiwa anapiga tena bomu. Kwa hiyo mimi nikamwambia mnaenda kutoa angalau angalizo kwa wananchi, wakaniambia hatujaenda. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana kwa kushirikiana na wewe kuona jinsi gani tunaenda kuwasaidia wananchi wetu na jinsi gani tuone wale wawekezaji. Tunapenda maendeleo, lakini basi tupeane utaratibu pale panapoharibika ni nani anaenda kuweka sawa. Lakini pia tunafahamu ule ni mpaka. Mimi leo napoamua kuuza shamba langu, wale wa pembeni niliopakana nao ni lazima niwaite. Leo wameenda kufanya makubaliano pale pasipo sisi kushirikishwa, wakati sisi wote ni wamoja na sisi wote tuko mpakani. Na ukienda kuzingatia lile jiwe ambalo wanaenda kulivunja pale ndio mpaka wenyewe katikati. Wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe sana, kwa sababu wale watakuwa wanatoa yani angalau kifuta machozi kwenye kile kijiji, basi mkiangalia na kijiji cha Lupaso. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Nakumbuka tumeenda na wataalamu pale, wakasema kule hakuna sababu ya kutoa taarifa kwa sababu yani athari itakuwa ndani ya mita 300. Kwa hiyo taarifa ile inatakiwa ipite kwenye ndani ya mita 300 kwa mujibu wa maelezo yao. Lakini kwa hiki unachokisema sasa, kwa hiyo kuna kila sababu vile vijiji vyote vinavyozunguka eneo lile la bomu pale wanapopiga mabomu kwenda kuwapa taarifa ili tuwaambie hivyo. Yaani badala ya kwenda na utaalamu wao wao wa mita 300 huo, yaani kama athari ni kubwa kiasi hicho na watu wanapata mshtuko mkubwa kiasi hicho, basi ni vizuri wale wahusika, idara ile husika kwa maana ya ardhi na wale akina, basi muwasiliane naye muone namna bora ya kupeleka hizo taarifa kwenye yale maeneo wapate taarifa wanapoenda kupiga mabomu, kwa sababu ni jambo la msingi.
Letu. Isingelipendeza makandarasi hao ambao ni wa kigeni waondoke na rasilimali yetu bila ya kuingia mkataba maalum wa kuilipa halmashauri wanapochukua mali hiyo. Kwa hiyo kuna swala la athari, lakini kuna swala kubwa la uchumi wa halmashauri yetu kwa rasilimali hiyo inayoondoka. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni sahihi kwamba zile ni rasilimali zetu sisi kama halmashauri, na naona kama limejibiwa kirahisi kwamba tulienda tukawaambia wale watu kwa tukawataarifu, ni kama ikawa imekwisha hiyo. Anachozungumza mheshimiwa ni kwamba ni sahihi kwamba ni lazima, maana mwisho wa siku wale wanaacha mazingira yetu katika hali isiyo nzuri. Kwa hiyo vyote lazima tujue, kwanza Athari zake zitakuwa nini? Na sijui kama hii mipango na NEMC wanaijua. Maana pale tunaenda kuacha makorongo, tunaenda kuacha mashimo, ambaye je, watu wa mazingira pia wanajua? Hiyo nani yao, mkataba wao umeelekeza vizuri, memorandum of understanding, sijui kuwafanyaje, mtajua wenyewe. Je, sisi tunapata nini? Na hata wananchi wa lile eneo tunatakiwa tujue wanapata nini. Sababu kama nitakuwa nimeelewa vizuri mwenyekiti, hao ni hao wanaotengeneza hii barabara. Sasa fikiria mpaka barabara hii itakapoisha. Na kama umegundua eneo hilo ndio ambalo inatoka hizo malighafi zitakazosaidia kwenye barabara, pale patabakia nini? Sasa kutokubakia si shida, lakini tunafaidika nini? Kwa hiyo naomba tubebwe na wataalamu wetu wakafanyie kazi. Kama tulikuwa bado, basi tutengeneze mikataba ya kuhakikisha halmashauri yetu inapata chochote kuhusiana na hiyo habari, lakini hata wale wananchi wale maeneo wapate haki zao, wafidiwe. Asante.
Jambo hili tulilizungumza kwenye
Maeneo yote ambayo hao wenzetu wanapotengeneza barabara watachimba vifusi, na yale maeneo ambayo wanatafuta yale mawe wameshalipwa fidia, na bahati nzuri ile fidia hawasingeweza kuanza kuchimba kule na kupiga hayo mabaruti. Kwenye ile tathmini inayofanyika, mkuu wa wilaya lazima atie mkono wake, ndio iende kwa mthamini mkuu wa serikali. Kwa hilo eneo la huo hilo lote hilo, wananchi wote wenye maeneo hayo walishalipwa fidia, na ndio maana zoezi linaendelea. Kuna eneo jingine wanafukua udongo maeneo ya Msanga, nako kule yale maeneo yote yale walishalipa fidia. Kwa maana hawa serikali na mkandarasi walisha. Sasa tuone halmashauri sasa, sisi kama mamlaka, kuna sheria yoyote ambayo inasema tuna chochote tunaweza tukapata? Basi ndio hapo pa kuanza, tuanze mapema, tusichelewe chelewe hivi. Unaweza ukakuta wanasema hii mlichelewa, muda ulishapita, lakini kwa maana wananchi hakuna anayelalamika, lakini sisi huku tunapata kitu gani?